Sisi viongozi wa vyama hivi hasa ngazi za mikoa tuna wajibu wa kulea vyama hivi. Tunavileaje? Tuvitafutie masoko ya bidhaa zao. Bila kuvitafutia masoko yenye uhakika, hivi vyama tutaviua. Kazi yetu sisi ni kuviongoza kwenda katika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Nilipokuwa nasikiliza, bidhaa zote hizi zina masoko. Mfano bidhaa zote za mboga mboga, masoko ya ndani yanatosha, lakini vile vile tuna masoko ya nje. Mimi niwape mfano, wenzetu wa Kenya, Uganda, hata Rwanda wametupita mbali kwa sababu ya matumizi mazuri ya mitandao. Yaani kama chama cha ushirika hivi, si ndio? Wakitaka kuanzisha mradi lazima wanafanya research nje kwamba pilipili zetu zinalimwa wapi, zinalimwa katika hali gani, condition ipi, na soko lake likoje, si ndio? Wakishajua hilo, wanaanza, wanakuja wanawaambia limeni pilipili, mnalima. Wanawaambia msitumie mbolea, mnalima. Tena wanakuja kwenye vyama vyetu hivi hivi, tunalima katika condition nzuri. Yeye anakuja mwishoni, anavuna, anaenda kwenye soko, anapata zaidi ya mara 100 ya wewe uliyetumia nguvu, pesa na jasho lako, kwa sababu tu hatusubutu kutafuta information za maana. Kwa hiyo sisi viongozi tunayo nafasi kubwa ya kuwasaidia wenzetu hawa vyama hivi vichanga, kuvijengea uwezo na kuvikuza kwa kuvitafutia masoko sahihi na masoko ya kudumu. Ndio maana nawaambia kwamba kuna haja ya kuweka watu competent kwenye nafasi ambazo ni muhimu katika kuendeleza ushirika wenu. Ndugu zangu, sisi Arusha hasa kwenye upande wa mboga mboga na nyama tunalo soko la kutosha. Lakini cha ajabu utashangaa mboga mboga zinatoka Nairobi, zinatoka wapi, zinakuja hapa, zinatoka South Africa zinakuja hapa. Hata nyama hatuna ng'ombe sisi, eh? Kwa nini ng'ombe zetu au bidhaa zetu za nyama hazina soko ndani ya nchi? Mmeshajiuliza? Hatumiti zile specification za masoko ya hoteli wanaohitaji. Ndiyo kazi yenu nyinyi.